Were the smallest of all the people, walikuwa wachache. Kwa hivyo walikuwa wanaonekana ni watu ambao hawana uhuru wa kuabudu, wanachukiwa na familia zao, wanachukiwa na kila mmoja katika maisha yao, biashara zao zinaonewa haya. Ukifungua duka wewe ni Mkristo na mwingine afungue duka yeye ni Judaism, huyu wa Judaism ako na customers, huyu ambaye ni Mkristo hana customers. Walitengwa kabisa na wakawekwa upande kabisa. Naomba siku ya leo niwape tumaini wale ambao wametengwa na familia zao, wale ambao wametengwa na mandugu zao, wale ambao wametengwa katika sehemu zao za kazi, kwa sababu leo niko na ujumbe wa matumaini. Mambo yaliendelea hivyo until wakati mmoja kukawa na moto mkubwa uliowaka in Rome, hiyo city ya Rome. Moto ukawaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hadi siku ya 9 moto umewaka. Sijui kama walikuwa na fire extinguishers, I don't know. Lakini moto ulichoma manyumba na biashara za watu kwa muda wa siku 9. Walipoita mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wakati huo, the emperor, alikuwa anaitwa Emperor Nero. Wakamuuliza, jameni, kwa nini unaruhusu biashara zetu zichomeke? Kwa nini unaruhusu mashule yetu yachomeke? Wakakuja administrators na wale ambao wako na companies, wakamuhold account, wakamuuliza, kwa nini unaruhusu moto uteketeze mali yetu? Na yeye ndiposa ajitetee akasema, mnajua nini? Hata sina shi mimi. Kuna watu ambao walianza juzi juzi wanaitwa Wakristo. Hao ndio wamefanya huu moto uteketeze mambo hivi. Hata ndio maana tukijaribu kuzima moto huu hauzimiki, kwa sababu hawa watu wanajiita Wakristo, hawa Wayahudi ambao wamebadilika wakawa Wakristo, ndio wanafanya moto huu uteketeze hivi na kusumbua hivi. Alipotaja hivyo, basi ulimwengu wote ukaamuka na wakaamua kwamba hawa Wakristo sasa tunawafukuza. Na actually watu kama vile Priscilla and Aquila ambao tunawasoma in the book of Corinthians na Acts, wakafukuzwa. Wakristo wote wakafurushwa Rome and their property was confiscated. Unaenda kufika kwa nyumba hivi unapata mlango ishafunguliwa, wameshachukua sofa set zote, wameshachukua kila kitu katika nyumba, wananyang'anya mali. Wakipata duka yako wanaingia na kuchukua kila kitu ambayo ilikuwa katika duka hile, unabaki bila stock. Na hayo yote yanafanyika kwa sababu wewe ni Mkristo. Kwa hivyo basi, kanisa ambalo linaandikiwa barua hii la Wayahudi ambao walikuwa wamemkubali Kristo, walikuwa wanapitia mateso makali sana. Familia zao zikawakataa, zikawakana, kamwambia kuanzia leo wewe si mtoto wangu, kuanzia leo wewe sio mke wangu, nenda zako kwa sababu wewe ni Mkristo. Wakachukiwa zaidi na wakapitia changamoto nyingi sana. Na hivyo basi wakaamua sasa hawawezi wakavumilia. When their property is plundered, and they hawawezi wakasubiri, hawawezi wakavumilia. Na hivyo basi wengi wa wale ambao walikuwa Wakristo wakaanza polepole, wakasema hatuwezi tukavumilia. Kama sehemu hii ni Jewish Christians na pale ndiyo Judaism, wakasema hapana, we cannot continue to be Christians. Wakaanza kuponyoka mmoja mmoja, wanakimbia wanarudi kwa Judaism. Manake wameona mateso ni makali pale katika Kristo, wameamua kumwacha Yesu Kristo, na wengi wakaanza kurudi nyuma, wengi wakaanza kuacha Kristo na wakaanza kurudi Judaism, wakaanza kuacha Yesu Kristo na wakarudi Judaism. Na ndio maana kitabu hiki cha Waibrania kimeandikwa kikiwalenga, kikiwaambia jambo moja tu kwamba Yesu ni bora kuliko Judaism. Msirudi Judaism kwa sababu Yesu ni bora kuliko Judaism. Geukia mwenzako na unisaidie umwambie Yesu ni bora. Tunaishi katika wakati ambapo washiriki wameamua kumwacha Yesu. Changamoto kubwa ambayo inakumba kanisa la Waadventista ni changamoto ya washiriki kumwacha Yesu. Wengi walianza maisha ya Ukristo wakiwa wamejikaza sana. Saa 2:30 walikuwa wameshaketi chini wanasikiza Sabbath school, lakini sasa wanaingia kanisani saa 5. Kwa sababu gani? Hawajaacha kanisa, lakini wameshamwacha Yesu Kristo. Wengine wamependa mashamba yao na kazi zao kuliko vile ambavyo wanapenda shamba la Mungu na kazi ya Mungu. Wamemwacha Yesu Kristo. Wengine wametishiwa na familia zao na wamesema ya kwamba hapana, siwezi nikavumilia. Mimi natamani familia yangu sana kuliko vile ambavyo natamani Yesu. Wengi wamepitia changamoto nyingi sana.
Wakasema mimi nachagua familia yangu kuliko kumchagua Yesu Kristo. Kanisa letu linapitia changamoto, manake wengi wameacha Yesu Kristo, wamerudi nyuma, na ndio maana ujumbe wa siku ya leo unasema tulia kwa Yesu. Leo tu ni jambo la kuwakumbusha washiriki ya kwamba ujumbe siku ya leo ni mfupi tu, unasema tulia kwa nani? Tulia kwa Yesu. Hebu na tuombe. Baba, asante kwa kitabu cha Waebrania. Tunapokisoma sasa, tuomba kwamba utufundishe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Wakati huu wengi walikuwa wanachaguliwa kazi. Wakichaguliwa kazi wako tayari kufanya kazi kanisani. Lakini siku hizi wapo wengi ambao wanapochaguliwa kazi kufanya kazi kanisani wanaandika barua na kusema hatutafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamemwacha Yesu Kristo. Wako kanisani ndio, wako pale pale ndio, lakini wamemwacha Yesu Kristo. Wengine walikuwa wanajikaza sana katika idara. Mahali idara ikiitwa wao wako pale ndani, lakini katika sababu ya changamoto za maisha sasa wameacha katika hizo idara, wamebaki wamemwacha Yesu, lakini wako kanisani. Kwa hivyo tumebakia na kanisa ambalo limejaa, lakini watu ambao hawana Yesu katika maisha yao. Labda tu niwakumbushe kidogo, sifanyi hivyo lakini wacha nifanye sasa. Katika kitabu cha Ufunuo kuna kanisa ambalo linaitwa Laodicea. Mnalikumbuka? Hilo kanisa ni gani? Nyinyi wasomi wa unabii. Which is the Laodicean church? Ni gani? This church, the remnant church, is the Laodicean church. Now, what is the characteristic of the Laodicean church? Inasema in Revelation chapter 3 verse 20, inasema, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I come in and eat with them. Si ni kweli? Hiyo fungu inasema hivyo? Hey, happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Tuko pamoja? Hiyo fungu inasema hivyo. Ni nani anasema anasimama mlangoni na kubisha? Ni Yesu. So we have a church ambayo iko busy na vitu hapo ndani. Wako busy, too busy. Lakini Yesu ako nje. Haki hamjasikia. Acha nirudie. Kanisa iko busy. Lakini Yesu ako wapi? Abishi ako wapi? Sijauliza anafanya nini, ako wapi? Ako nje. So, hebu uliza tu mwenzako na umuulize tu kwa upole. Uko busy ukifanya nini na Yesu ako nje? Sometimes washiriki tunakuwa busy, tunakuwa busy, tunakimbia huku na huku, tuko busy, tuko busy, tuko busy, kanisani tuko busy, tuko busy. But wait a minute. Uko busy na nani? Because mwenye kanisa hata amefungiwa nje. Sijui kama unaona that scenario. Yesu ndio mwenye kanisa, lakini kanisa siku hizi wanatoa Yesu nje, wanamfungia, alafu wanaingia ndani, wanakuwa busy. Busy, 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 busy. Lakini Yesu ako wapi? Ako nje. Leo ujumbe unatuambia kwamba tupate kutulia kwa Yesu. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 fungu lake la 19. Naposoma from the King James Version, the New King James Version inasema, therefore, brothers and sisters, therefore, brothers and sisters. Swali kwa kanisa. Jina therefore, neno sio jina, neno therefore inatumika mtu akimaliza ama akianza? Akimaliza. Kwa hivyo mimi hata nasoma mahali anamaliza kitu, nimeingilia katikati. It means that kuna kitu amekuwa akisema kwa muda, sasa anafanya tu ile inaitwa conclusion. Ndio anasema therefore. Na nikakuja kugundua kwamba Hebrews chapter 10 verse 19 all the way to verse number 23. No, to verse number 25, sorry. Hebrews chapter 10 verse 19 to 25. Hizo ni verses ngapi?
Six of them, eh? Katika Biblia zetu za English ni many sentences. Lakini katika the original language from verse 19 to verse 25 is just one sentence. Iko na koma, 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 full stop iko verse 25. Ana make one argument ambayo ni refu, ambayo ndio tutakuwa tukiangalia siku ya leo. Within that argument anawapatia sababu ya kutulia kwa Yesu. He gives them the reason as to why they should remain steadfast in Jesus Christ. Anawaambia kwamba therefore brothers and sisters. Na kwa nini anasema therefore? Because in chapter 8, chapter 9 na chapter 10 amekuwa akidiscuss mambo hapo. Sasa ana summarize hayo mambo in two verses, in verse 19 na verse number 20. Ana summarize mambo matatu ambayo ni ya msingi sana. Verse 19 and verse number 20 ana summarize mambo haya, and then verse number 22 ana 22, 23, 24, 25 anasema the response ya vile ambavyo Yesu Kristo amesema. Let me come again. Katika mafungu haya sita, mambo from verse 19 to verse number 21 anasema kuhusu the gospel. Anapeana a summary ya injili ya Yesu Kristo. From verse 19 to verse number 21 anapeana a summary of the gospel. Then from verse 22 to verse number 25 anapeana the response towards that gospel. Kwa hivyo siku ya leo kama utasoma hayo mafungu yote, basi tutoke hapa tukielewa the gospel na pia tukielewa vile ambavyo tunafaa kurespond to that gospel. Sasa nawaambia kwamba tutakapokuwa tunasoma utarealize ya kwamba anapowaambia the gospel in those four verses, pia anawaambia wanafaa kutulia ndani ya Yesu as a response to that gospel. Kwa hivyo tunaanza kwa kuangalia the gospel of Jesus Christ, and thereafter tutaangalia the proper response towards the gospel of Jesus Christ. Anasema verse number 19, basi anasema therefore brothers and sisters, since we have authorization for free access to the heavenly sanctuary by means of the blood of Jesus, a way which is new and which leads to life, which he made available for us through the curtain, that is to say, by means of his flesh. And since we have a great priest in charge of God's household, na anaweka koma, anasema therefore, since, basi kwa sababu, na anaanza kupeana sababu, anaanza kusema we have, since we have, we have. Niliona hapa kuna walimu wa Kiingereza. Asemi since we will have, na asemi since we may have, anasema since we have. The gospel of Jesus Christ inasema there is something that you have. Huenda umekuja siku ya leo hauna pesa, na ni kweli hauna. Huenda umekuja siku ya leo mambo katika ndoa haikai vizuri, mambo haikai vizuri. Huenda umekuja siku ya leo umetafuta kazi hauna kazi, lakini leo naomba nikukumbushe ya kwamba in the gospel of Jesus Christ there is something that you have. Uko na kitu. Na anasema what do we have therefore? Anasema we have authorization to access the Holy of Holies. Unajua katika lugha ya Waibrania, Holy of Holies inazungumzia kuhusu hekalu. Hekalu lilikuwa na sehemu tatu: the outer court, the holy place na the most holy place. Swali, ni nani alikuwa anaruhusiwa kuingia the holy place? Holy place.
High priest.
Hai. Mko hapa? Holy place. Sijasema most holy place, the holy place. Nani alikuwa anaruhusiwa kuingia holy place? Makuhani wote. Si ni sawa sawa? Na ni nani alikuwa anaruhusiwa kuingia the most holy place? The high priest. Mara ngapi kwa mwezi? Mara moja kwa mwaka. Lakini Mwanaisraeli wa kawaida, kuna hata siku moja hivi alikuwa anaruhusiwa kuingia the most holy place. Mwanaisraeli wa kawaida. Hata wacha most holy place, Mwanaisraeli wa kawaida hangeingia the holy place. Leave alone the most holy place. Kwa hiyo Mwanaisraeli wa kawaida mwisho wake ulikuwa ni the outer court. Alikuwa anafika tu huko nje, lakini hapo anaingia kwa hekalu. Na unajua the most holy place, hapo ndio uwepo wa Mungu ulikuwa. Hapo ndio Mungu alikuwa anazungumza. Hapo ndio Mungu alikuwa anapeana ile in Hebrew wanaita shalom. Anakuwa anapeana peace.
Ile peace ambayo iko it is above the human understanding. Mwanadamu hawezi akacomprehend. Kwa hivyo in the most holy place, hapo ndipo uwepo wa Mungu ulipo, hapo ndipo kuna uponyaji, hapo ndipo kuna mibaraka, hapo in the most holy place. But there was one challenge. Mshiriki wa kawaida, Mwanaisraeli wa kawaida hakuwa anaruhusiwa kuingia in the most holy place. Na sasa kuna Wayahudi ambao wameteswa sana hapa kwa Yesu, wamesikia hapa kwa Yesu kuna shida sana, na hapa kwa Yesu wameamua kurudi Judaism. Wakirudi Judaism, wanaenda wanapata hekalu. Hapa Judaism wanapata hekalu. Hekalu liko hapa, lakini hawawezi ingia most holy place. Leave alone the most, hawawezi ingia holy place. Leave alone the most holy place. Kwa hivyo wakirudi Judaism wanajipata wako mbali na nani? Na Mungu. Wako mbali na uponyaji, wako mbali na amani, wako mbali kabisa na Mungu. Lakini huyu mwandishi anawaandikia possibly assuming that hapa ndio Jewish Christianity na pale ndio Judaism. Anawaandikia wakiwa hapa katikati, waki backslide, wakirudi nyuma, wanarudi nyuma waende kwa Judaism. Lakini anawaandikia wakiwa hapa katikati. Anawaambia ngoja kidogo, kabla uendelee, kabla urudi nyuma kabisa, kabla uache kukuja kanisani kabisa, ngoja kidogo. Do you know the advantages of where you've come from? Do you know the blessings of the gospel? Umemwacha Yesu, umeamua kuacha Yesu kabisa. Ngoja kidogo, kabla hujaingia Judaism, kabla hujarudi nyuma, do you know the advantages za kile ambalo umewacha? Anawaambia ngoja kidogo. Do you know that ukiwa hapa kwa Yesu, you have complete authorization to enter the most holy place. Compared na hapa. Ukiwa hapa hata holy place. Ngo, kama tunasemanga hivyo, ngo, si tutaongea na Wakisii niambie wanasemanga nini. Kuingia holy place peke yake ukiwa hapa Judaism. Lakini ukiwa hapa kwa Yesu unaingia holy place, unazunguka hapo vile unataka, na pia unaweza ingia the most holy place. Kwa hivyo nawaambia sasa, sikieni. Unajua kuna zile milango ambayo ukitembea in offices, supermarkets, kuna milango fulani utapata imeandikwa authorized personnel only ama no unauthorized personnel ama staff only. Hiyo mlango kama wewe ni mtu wa kawaida kama mimi, unaenda mahali kwingine unaacha hiyo mlango peke yake. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaambia ngojeni kidogo, kabla hujarudi nyuma, elewa ya kwamba ukiacha Yesu umepoteza ile advantage ulikuwa nayo ya kuwa na free access na Mungu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama utatulia kwa Yesu, japo changamoto ni moto kali, japo mambo ni makali sana, japo ugonjwa umekufinya pande zote, kama utatulia kwa Yesu, you still have complete access to God's presence. Haki hamjanisikia. Na unajua kama tuko na complete access, tuko na authorization ya kuingia katika. Unajua nawaambia habari njema na hata hamtaki kufurahia. Najua wengi wenu hapa mkienda kwa hizo milango zimeandikwa no authorized personnel, mnaona mwingie ndani. Lakini mimi niko hapa nawaambia kuna mlango mnaweza ingia saa hii na bado mmenyamaza. Anasema we have authorization kuingia katika mlango huo na kuingia in the presence of who? Of God. We have authorization to enter the most holy place. Wakati ambapo mshiriki amerudi nyuma, wakati ambapo mshiriki amemwacha Yesu, huyo mshiriki amepoteza mibaraka ya kwenda kwa Mungu. Lakini wakati ambapo mshiriki amevumilia kanisani, hata japo changamoto ni kali sana na mawimbi ni makali sana, lakini anavumilia na anavumilia na anakaa hapo ndani ya Yesu, huyo mshiriki bado ako na access ya kuingia the most holy place. Huyo mshiriki ambaye yeye amechagua kuja kanisani kuliko kwenda kufungua biashara yake, yule ambaye amefungua biashara hawezi akaenda in the presence of the Lord the way yule ambaye amebaki kwa Yesu ako na access ya kuingia to the authorization of God. Kwa hivyo nawaambia kwamba tafadhali tulieni kwa Yesu, usitoke kwa Yesu. Ukitoka kwa Yesu unapoteza mibaraka ya kipekee sana. Naomba siku ya leo kwamba tuchague kubaki kwa Yesu.
Because there are advantages and blessings ambazo tunazipata only when we are in Christ. Wakati ambapo tunatoka kwa Yesu na tunachagua mambo yetu kushinda mambo ya Mungu, we lose those advantages, we miss those blessings na tunajipata katika hali mbaya wakati ambapo tunateseka na kuumia. Naomba siku ya leo mtu ambaye ako hapa atoke hapa akiwa amesema leo nimeamua kuchagua Yesu kuliko familia yangu. Mwingine anasema leo nimeamua kuchagua Yesu kuliko biashara yangu. Hiyo biashara inanipatia profit, lakini leo I have chosen Jesus over my business. Anasema leo nimeamua kuchagua Yesu kuliko hata watoto wangu. Nimeamua kuchagua Yesu kuliko mke wangu. Namchagua Yesu kwanza. I know it is not an easy decision, and yet when we make that decision, we enjoy the blessings of being in the presence of the Lord. We enjoy them. Wakati ambapo tunamchagua kubaki ndani ya Yesu. Na washiriki wapo wengi, wapo wengi hata ninapozungumza sasa hivi. Wacha nifanye questionnaire hapa kidogo. Ikiwa kuna mshiriki unajua ni mshiriki wa hapa TALA, lakini leo humuoni kanisani, hebu inua mkono. Just think of a member mwenye unajua lakini leo hayuko hapa kanisani. Hebu inua tu mkono. Nyinyi mnanidanganya. Aki mnanidanganya. Mimi naweza inua mikono 20. Because people nowadays, siku ya leo, watu wanachagua vingine vyote. Wanachagua kwenda darasani wapate hiyo pesa ya remedials kuliko kubaki na Yesu hapa. Walimu, sina shida. Wengine wanachagua kubaki nyumbani wamelala. Wanasema unajua juma limekuwa kali sana. The week has been so tough on me. Nimekuwa up and down. Leo angalau wacha nilale. Wamechagua kitanda. Surely kitanda kuliko Yesu. And for whatever reason ambayo imewafanya wachague vingine, naomba kwa wale ambao tumekuja leo na sabato zinazokuja tuchague kubaki kwa Yesu. Hatubaki kwa Yesu kwa sababu ya mchungaji, na wala hatubaki kwa Yesu kwa sababu wale ambao wako hapo wanatupendeza. Tunabaki pale because tunaelewa the advantages, the blessings ya kubaki kwa nani? Ya kubaki kwa Yesu Kristo. Anasema therefore we have authorization to enter the most holy place by means of the blood of Jesus. By. Acha nirudi kwa walimu tena. Najua tukiwa hapo grade 4, 5, 6 mlitusumbua sana. Kuna swali mlikuwa mnaulizanga. Joseph went to Nairobi dash bus with, on, over, by. Hiyo kitu imetusumbua tukiwa watoto. Unapata mtu hapo ameandika hapo Joseph went to Nairobi in bus, mwingine over bus. Kumbe jibu sahihi hata nyie mko sure by bus. Kumbe by it means ni means, the means by which unafanya kitu. Kwa hivyo ukitaka kwenda Nairobi, in other words anamaanisha, sikiliza, ukitaka kwenda Nairobi kulingana na hiyo sentence, ukitaka kwenda Nairobi wewe ingia tu gari na ukitaka ulale. Utajipata wapi? Nairobi. Na huyu anasema tumepata authorization ya kuingia the only place by the blood of Jesus. In other words, ukitaka kufurahia kuwa pamoja na Mungu, ukitaka kufurahia uwepo wa Mungu, you don't need anything else. Inahitaji tu ukubali Yesu Kristo, na ukitaka ulale, utajipata in the presence of the Lord. So it is not something that you have to fight. Hauhitaji kunywa soya nyingi, mimi sina shida na soya. Hauhitaji kufanya anything else. Hauhitaji kufanya nothing you have to do. Kitu ambayo inastahili ufanye ni wewe tu. Unajua kuna ile blanda, kuna sijui kuna belt. Maybe it's a belt ambayo inatumika airports na some other places wakati mizigo inapandishwa kuwekwa kwa airplane. So the belt goes round and round. So what you do, unaekelea mfuko yako, alafu inafanya nini? Unaona hiyo mfuko inaenda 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 kufika kule juu, inachukuliwa inawekwa. Na belts zingine zikifika zinarusha hiyo mfuko ndani.
Jesus is the belt. All you need to do, step on the belt. Just that. We kanyaga tu belt. Bye. There is no any other means. Wanasema we've been given free authorization to enter the most holy place, to enter the presence of God, tupate mibaraka, tupate shalom, tupate tumaini in the presence of the Lord. Na kile ambacho tunafaa kufanya siku ya leo ni kupanda tu juu ya Yesu Kristo. Wale wanasumbuka sana, wale wanachinja kondoo, wale wanaamka asubuhi mapema kwenda jioni, unawapata pale, lakini yule anawaambia ya kwamba chagua tu kubaki kwa nani? Kwa Yesu. Chagua tu kubaki kwa Yesu. Maanake ukichagua kubaki kwa Yesu, yeye atakufikisha mahali ambapo unahitaji kufika in the presence of the Lord. Kwa hivyo anasema this way, this way, anaongezea tena anasema na hii njia ya kwenda kwa Mungu, this is the gospel of Jesus Christ. This is the gospel of Jesus Christ that we've been given authorization. Tumepewa nafasi ya kuingia the most holy place. Ndio hata na sisi tukitoka hapa siku ya leo, uamue leo whether uko tayari kuacha hiyo mibaraka na uende katika shughuli zako. You choose for yourself today. Leo nawaambia kama Joshua, that chagueni yule ambaye mtakayemtumikia. Choose whether unaenda huku, uenda kwa mambo yako, ama unachagua kubaki na Yesu. Anasema na hiyo njia ambayo ni ya kupanda Yesu na unafika in the presence of the Lord, it is a new way, a new way, new way. Acha niwaulize swali. Najua jina new haswa katika the original language iko na maana mbili. How do you tell that something is new? Nitumie mfano gani? Acha nitumie mfano wa kiti. Mnaona hii kiti? Leo nikienda nitengeneze kiti fresh from the start. Kiti ingine kama hii haijawahi kaliwa. Ndio nimeitengeneza tu hivi. Is it new? Is it new? In the sense that it has never existed ever again. Is it new? Ukinunua gari Toyota Fielder KD, tumefika KD? KDV. Tumefika KDV. Sasa ukinunua KDV, hiyo gari ni mpya, is it new? Kumekuwa na Fielders zingine zenye zinakaa hiyo.
Yes.
Kwa hivyo is it new? Ama na wakoroga? In other words, wakati Biblia inasema ya kwamba we've been given authorization in a new way, inamaanisha a completely new way that has never existed before. Ni kumaanisha ya kwamba pia hakuna mahali pengine unaweza pata hiyo njia. Hiyo njia, that new way, hakuna mahali pengine unaweza ipata isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo unapotoka kwa Yesu Kristo, then you do not have a way. Kwa hivyo the gospel of Jesus Christ inatukumbusha siku ya leo that number one, we've been given authorization to enter the presence of the Lord. But number two, inatukumbusha now we do not have to find a way because now we've been given a new way. Maybe siku moja tutahubiri sermon ambayo inasema there is a way. Najua kwamba kuna kitu inahangaisha watu hii duniani ni kutafuta njia. Hata najua kuna washiriki wamekuja hapa siku ya leo wanatafuta nini? Njia. Mimi natafuta njia ya kufanya kitu fulani na mimi natafuta njia ya kufanya fulani. Hata maombi yako ni kwamba Mungu akufungulie njia, na mimi niko hapa nakwambia the gospel of Jesus Christ says already there is a way. Anasema nimetengeneza njia. There is a new way that has been opened. And that this new way, anasema ya kwamba this new way it leads to life. Biblia zingine zinaita the living way, but it is not the way that is living. It is the way that leads to life. Kwa hivyo, hebu ngoja kidogo. Kwa hivyo inamaanisha nikibaki kwa Yesu, Niko na njia ya kunipeleka katika uzima wa milele. Na je, nikitoka kwa Yesu basi naelekea wapi? Naelekea wapi? Naelekea mahali kwingine, lakini sio uzima wa nini? Wa milele. Every time ambayo ninachagua